Mkipata mtu anakuja kufuruga amani, wale wakora wanakujanga town, mnasaidia polisi kushika.
Goons tutashika na tutapiga.
Na polisi wasiwasindikize.
Na polisi
Sikizeni, polisi hawana shida. Mimi nimekuwa polisi over 30 years. Na polisi wanatoka nyumbani. Na hawa polisi, msidanganywe, hawakuli mshahara kubwa, si kama hawa politicians. Mnanipata?
Yes,
So they are your brothers. Ile kitu mnafanya, mnahakikisha demonstration is Peaceful.
peaceful.
Are you getting me?
Now, Mr.
Ngoja tu. Tukisema for example leo, si wale wamama wanasema wanakuja town?
Yes.
Mnaenda kama hapo Central, kama ni saa 4 mnatoka, mkisema mnaingia Kenyatta Avenue, mnaingia, mnaenda Parliament, mnawakisha hizo candles, mnaenda mnapeana memorandum kwa nani? Kwa minister ya interior. Si ni kweli?
Na aliingia ofisi mapema.
Mkifanya hivyo na baada ya hiyo watu wa disperse na kila mtu aende kwao, tutakuwa na shida gani? Na pia you have sent your statement and your message.
Hakutakuwa na shida. Yes.
La kitu muhimu ni tuko na katiba nzuri.
Yes.
Katiba yetu inakubali baada ya miaka 5 tunabadilisha nini? Uongozi.
Uongozi.
Rais akifanya vizuri anarudishwa.
Yes.
Akifanya, ngoja tu, akifanya vibaya.
Acha mkubwa ongee kidogo.
So nyinyi kama vijana, kitu muhimu ni muwe na kura yenu, muwe obedient.
Yes.
Hata kama uko njaa kwenu, usikubali politician akupatie pesa aseme enda choma hii duka.
Yes.
Unanipata? Ama pigana na ndugu yako. Huyo polisi ni ndugu yako, na si wote wanaweza kuwa ni mbaya, na hata kwa familia si watu wote ni wazuri.
Yes.
Unakuta kwa familia yenu kuna mtu mwizi, kuna mtu mzuri, kuna mtu mbaya, ama namna gani wazee?
Kweli.
So mimi ile kitu mimi nasema kama vijana, mjaribu sana muwe peaceful. Kama ni polisi watakosea nyinyi, itaonekana na dunia yote kwamba polisi wamekosea nyinyi.
Amekosea.
Mr. Charles.
Lakini kama ni haki, mko na haki kwa kikatiba kutembea, na hakuna mtu atakuja kukupiga hapa kama huna shida. Lakini ukianza kutupia gari mawe, hata hiyo gari kama ile gari ilichomwa juzi ni gari ya askari tu amechukua loan, si mzuri. Mtu akawa na swali muulize.
Mr.
Mimi niko na swali.
Charles, umesema vizuri.
Ngoja tu, wacha tu kila mtu aulize.
Mr. Charles, mimi nina maswali mawili. Tuko na vijana ambao wameuliwa, wameshutiwa hapa hivi na tunaona tuko na mpaka evidence wamechukuliwa, we have the videos ya kuonyesha nani amefanya hiki kitendo, lakini ikienda kule mbele wakati wanapelekwa kotini wanasema hakuna evidence ya kuonyesha.
Yes. Yes. Unajua sasa, no, wacha nikujibu hiyo.
For instance, Mr. Charles, for instance, tukiangalia, sijamaliza swali sana.
Utauliza swali kubwa alafu nitasahau. Hiyo umeuliza kwanza, wacha nijibu.
Atachanganyikiwa.
Ile haki ni kwamba case imekuwa investigated na ule officer amekamatwa, amepelekwa kotini. Akifika pale kotini, yeye atajaribu kujitetea. Hakuna mtu, hata mtu akiiba hapa ukimshika ataenda kujitetea. Sasa ule judge, ndio wacha hata judge, hata prosecutor anatakikana apeane kesi nzuri, si kesi mbaya. Unasikia? So judge prosecutor akikosa kuprove kesi yake, judge atupe, ama judge pengine awe judge mbaya atupe, huwezi laumu serikali. Yes.
Haya, ya mwisho.
Ile kitu mbaya ni mtu auawe, uone mtu anauawa na mwenye anaua hiyo mtu akamatwi, hiyo ni mbaya.
Aya, in line with that question, in line with that question.
Kama mwenye kesi mpelekwa 15 days.
Yes.
Now, the recent demos zenye tumekuwa nazo, tulianza peacefully, lakini goons wakaletwa.
Yes.
Tulikuwa tunaona wakishukishwa na magari za polisi.
Wacha nikwambie. No, no, no.
I would like you to address it. Tuambie ni nani aliwaleta
Ngoja, wacha nikwambie.
Huyo hawezi
na right now
Na mimi
kuambia.
watakuwa ama hawatakuwa?
nataka mfanye hivi.
Huyo hawezi kuambia.
Ngoja, mimi nataka mfanye hivi.
Tukuwe na order.
Ukiona gari ya polisi inashukisha goons, chukua picha. Hiyo gari, ngoja.
Hainanga number plate.
Gari haina number plate.
Haina number plate. Haina namba,
Ai, siku hizi.
No,
wanaficha.
Haina.
chukua dereva, tutajua ni gani.
Haina.
Wanaficha na karatasi.
Basi, no. Mimi nimepata kitu ya maana. Nitaenda kuzungumza na mkuu wa polisi. Gari yote ya polisi lazima iwe na number plate.
Hiyo ndio tunataka. Na namba plate. Alafu Mr. Charles.
Tuweze kujua, kwa sababu hatutakubali mtu ingine akuje atumie polisi vibaya, kwa sababu tuko na polisi zaidi ya 1,020. Kama polisi wawili ama watatu wanafanya mabaya, hatuwezi kubali. Na ya pili pia, kitu ingine lazima tujiulize ni kwamba tutatoa polisi wengine wapi?
Leo saa hii ukiibiwa hata kuku nyumbani utaenda kwa polisi. Ukipigwa hapa utaenda kwa polisi. Tukimaliza hawa polisi ama tuseme ni wabaya, tutaenda wapi? Tutatoa polisi ingine wapi?
Sasa Mr. Owino, unajua There is an issue hapa that we fear a lot.
Yes. Ngoja tu huyu aseme.
Unajua hakuna vile utaenda uchukue, hakuna vile utaona utaenda uchukue askari video ama picture and he allows it. Ikiwa mtu wa mask anapigwa risasi tukiona.
Wacha nikwambie.
Someone who is not rioting, who is against the wall.
No, sikiza, sikiza. Sasa hii mko wengi hapa. Will they beat all of you?
Actually, they will fear because they have seen what is happening.
Yeah.
They will fear because they see what is happening.
Let me tell you, unaona hawa journalists?
Wanachukua ukichukua video.
Unaona hawa journalists, they'll help you. Are you getting me? Mimi nina ombi moja tu, muwe peaceful.
So,
We are always peaceful. We are always peaceful.
No, mimi nina ombi moja tu, lakini umeona wengine wakichoma gari.
Mr. Owino.
We are always peaceful.
Swali yangu ya mwisho.
Hao ni
Na ndio mimi nimesema, unaona kama saa hii mimi naweza ita hawa polisi.
Goons.
Mufanye kazi pamoja. Kama kuna goons katikati yenu na mnajua hawa ni goons, mshike. Unaona kama hii watu wa boda, hii watu wa boda wamesema hawatakubali mtu ya boda kutoka nje yenye hawajui hapa town, kwa sababu watakuja hapa wakosee watu, ama hawa watu wa boda kutoka nje wanaweza bebwa waletwe wapi? Hapa town. Unajua hawa wanasiasa wote, tuseme wale wako serikali na wale wako nje, watu wengi wanajitafutia.
Sasa the other day tulikuwa peaceful hapa, tulikuwa very peaceful.
Watu wengi wanajitafutia. Na nyinyi ngojeni.
What happened? Tulipigwa tear gas na hawa.
Ngojeni.
Tukiwa hapa and we were praying, we were doing a very peaceful initiative.
Guys, Guys. Guys, Tusiulize out of context.
Kitu ingine mnataka kitu ingine tunataka mfanye.
Sasa tuulize swali legit.
Msikae mkae kwa makundi.
Mbona?
No, sikiza.
We are picketing.
Sikiza.
Na polisi hao kwa makundi.
No. Unajua hamjaomba kupicket. Ile kitu mumeomba ni procession. Unajua pia msimix issues. Kuna barua ilitumwa kwa police central. Hawa familia yenye walikufa wakasema wanataka kufanya procession mpaka wapi? Parliament. Mkitaka kufanya picketing, hata hiyo picketing ni kukalia pahali, sema tunataka kufanya picketing area fulani. Hata hiyo picketing, hata mkuje tu mseme mnataka kufanya picketing kwa hii street. Hii ni Kimathi Street. Mseme mnataka, mmesema mmeandikia polisi mnataka kufanya picketing hapa, mkuje mkae hapa na mmekubaliwa kukaa, hakuna shida. Na hakuna
We have done that. We have done that. Hata tume.